Basi nisije kuzalilika, kama unanipenda kweli au ndo najichoresha, nitakuamini vipi wakati sina machenji? Na ulivyo peace nikaja kufa na stress, sema nitakupa nini na muhuni sina cash, mfukoni patupu ni vishungi tu vya fake. Kweli nakupenda sana, hilo ninalia pia, ila nawaza siku nikikosa utanielewa dia, au ndo maswala ya kuja kuning'inia na mapenzi nikayalani bila tatia. Kweli unanipenda mama, unaniwaza mimi, unanitaka mama, unanifeel mimi.
Nakupenda baba, nakuwaza sana, nakutaka papa, nakufili wewe, kwenye moyo wangu uko wewe tu, siwezi kucheat nakupenda bu, basi nakuomba niamini tu.
Yeah, fekize
Hii ndo sauti yako au unatuigizia tu?
Oh baba, ndo sauti yangu.
Ndo sauti yako hii?
Kama MOPA Lee na Udani Gang.
Mambo vipi Arusha, mambo vipi Tanzania, mambo vipi Afrika na mambo vipi dunia nzima. Karibu sana one more time and this is Mnazi TV kutoka A Town, Geneva of Africa. Kaskazini ndo kwetu na kwetu always ni kaskazini bana. Straight forward kutoka hapa headquarters za Mnazi TV, of course tumepata time ya kutembelewa na moja kati ya wasanii ambao sasa hivi ukiingia pale TikTok utaelewa nini ambacho anakizungumza, kwa sababu hawa ni moja kati ya wasanii ambao wamepokelewa vizuri sana na wimbo wao umekuwa ukifanyiwa challenge nyingi sana. Ukiingia pale TikTok challenge ni za kutosha, kila mmoja anafanya challenge zake. Sasa mimi sijui kama nina sauti ya kuimba, nikisema naimba ile challenge, ndugu yangu, naweza nikaboronga hapa nikaa nimeharibu wimbo wa watu, lakini Oren Oro niko nao hapa na watajitambulisha pia na utaelewa nini ambacho nakizungumzia. Wako watatu, so watajitambulisha mmoja baada ya mwingine ili mambo yawe vizuri kabisa.
tatia. Kweli unanipenda mama, unaniwaza mimi, unanitaka mama, unanifeel mimi.
Nakupenda baba, nakuwaza sana, nakutaka papa, nakufili wewe.
Mambo vipi mzee?
Kwema kabisa bwana braza, tuko kwema kabisa bwana.
Tuko vizuri. Unaitwa nani?
Mimi natambulika kama ni Feikiz wazee Natania bana.
Okay. Nakubali. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Mami Angel.
Wow, mpole huyu sana, mpole.
Huyu ni mpole, ndio maana hata kwenye ngoma hiyo sauti imekuwa ya kipole kinyama.
Okay.
Yeah.
Haya bana mkubwa, wewe jishikilizie mic kabisa, ujitambulishe, unaitwa nani?
Yeah, mi naitwa Rama Zedon. Wengi wananijua kama hivyo. Ni msanii kutokea hapa hapa Arusha Town.
Okay.
Tunawakilisha mji wetu kama hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Sasa mimi before hata kuendelea, natamani kwanza tupate ladha ile ngoma ili watu waelewe hapo kwamba bana tunao ngoma tunaoizungumzia ni ipi. Sasa si tuanze na verse ya nani?
Tuanzie kwa dada hapa.
Hapa hivi kwa mdada. Haya twende kazi. Mimi nataka nisikie tu kile ambacho ulikiimba kule ndani.
Kwenye moyo wangu uko wewe tu, siwezi kucheat nakupenda bu, basi nakuomba niamini tu. Oh baba, nikikona moyo unadunda pu, unanipa paka mimi nasema u, sioni mwingine ila wewe tu. We mkaka, unanipenda mi na mi nakupenda we, unanitaka mi na mi nakutaka we, unaniweza mi na mi nakuweza we, ila shida yako niamini. Trust me, trust me baby, trust me, trust me baby, trust me, trust me baby.
Yeah, ni Feikiz, ni wiu wiu ving'ora vitasikika vya ambulance nikiwa hoi watanizika. Nambie basi nisije kuzalilika, kama unanipenda kweli au ndo najichoresha, nitakuamini vipi wakati sina machenji? Na ulivyo peace nikaja kufa na stress, sema nitakupa nini na muhuni sina cash, mfukoni patupu ni vishungi tu vya fake. Kweli nakupenda sana, hilo ninalia pia, ila nawaza siku nikikosa utanielewa dia, au ndo maswala ya kuja kuning'inia na mapenzi nikayalani bila tatia. Kweli unanipenda mama, unaniwaza mimi, unanitaka mama, unanifeel mimi.
Nakupenda baba, nakuwaza sana, nakutaka papa, nakufili wewe, kwenye moyo wangu uko wewe tu, siwezi kucheat nakupenda bu, basi nakuomba niamini tu.
Yeah, Feikize
Oh baba, nikikona moyo unadunda pu, unanipa paka mimi nasema u, sionii mwingine ila wewe tu.
minasema la wewe tu.
Awe mkaka, unanipenda mi na mi nakupenda we, unanitaka mi na mi nakutaka we, unaniweza mi na mi nakuweza we, ila shida yako ni amini. Trust me, trust me baby, trust me, trust me baby, trust me, trust me baby.
Yeah. Sikiza boom, sikia, yeah, you trust me, na mimi peke yangu sio mbali na mimi watanicheka nyuma juu.
Sasa kwa nafasi ya upendeleo, mimi nataka verse yako irudie ukiwa umeshika hii hapa mic yetu. Twende kazi.
Yeah, sikiza boom, yeah, trust me, na mimi peke yangu sio mbali na mimi watanicheka nye majungu. Na kaza buti wachawi wataka nilegeze kwako, napiga saluti kifaranga bebe moyo, si unajua navyokulove kwako sina mwinginewe na kulove na kubis kama kistani gea. Jisem kaka nipe bando TikTok unende sumbua na baraka za wazazi girlfriend wape maua. Trust me, na mimi peke yangu sio mbali na mimi mama watoto wangu. Yeah.
Uf, bana, nadhani tutakuwa umeelewa nini ambacho tulikuwa tunakizungumzia na ni ngoma ipi ambayo inazungumziwa. By the way, hii ngoma imekuwa na mapokezi makubwa sana. Mimi natamani kufahamu kwanza, ilikuwaje mpaka mkakutana nyote mkaamua kufanya huo wimbo?
Bana, hii ngoma ilitokana na ngoma nyingine ambayo ilikuwa inafanyika kwa siku hiyo. Yaani ngoma baada ya kufanyika ngoma nyingine ikapatikana idea ya hii ngoma. Kuna ngoma moja inaitwa My Darling. Na yenyewe imesumbua kweli hapo hivyo. Kwa hiyo baada ya ile ngoma ndo ikapatikana hii idea tena kwenye ile ngoma.
Okay. Hiyo My Darling ilikuwa inapigwaje?
Imeshasumbua kweli na yenyewe. Ilikuwa kwa hiyo verse nimepita.
Yeah, kila nikikuona baby na wazaga mbali. Mwambie, yeah, kila nikikuona baby na wazaga mbali na waza siku nikikosa nitapata wapi sukari kama penzi na usingizi, naomba nipe nilale ama nigeuze karata kuto nicheze kamara. So tupenda break news kusaga kawapi habari leo nakula kuku ama unapenda kambale, mimi na wewe ni mapacha japo tupo sare sare, kosekana kando yangu siwezi ringa wala siwezi vimba na shia tu kutinga. Nasema penzi chizi wala hawakukosea, wendo daktari nami mgonjwa ndo najitetea. Sema kipi basi unachotaka nitakununulia, ama unataka njibizi nije nikonge dunia. Sio na hofu mama mia, kuna wa kutuingilia, tupashe kiporo chetu hata kama kina bamia. Sio na hofu kisa kazi, chakula na malazi.
Yeah, ni fake hizo. Hata uanze na Zaburi umalize na Mathayo, uwezi kuta mstari umelani wapenda nao, hata waje wa Filisti paka na Wazebedayo kuja kututenganisha. Tangazo ya TV leo nataka kukuteach bila kutumia fofiga. Napenda kuwa mkweli, mimi sipendi kuigiza mama, nikikudere na feel kama miujiza, hata bila ya taa weni mwanga kwenye giza. Mama usije niumiza, itaniumiza nami sitokuumiza, ukalipiza bado sijamaliza na kuuliza hapa tumsifu maza au tumsifu staliza kunikoroga kisa nishakoroga, eti kanataka chips alafu kataki soda, kanajikuta moga eti tuko kwa bed alafu anachuma mboga alafu anachuma mboga eti tuko kwa bed alafu anachuma mboga. Natania bana. Yeah.
Nakubali bana. So ndugu zetu ndo wako hivyo bana, na natamani pia kufahamu mmeelezea mwanzoni ambapo ilikuwa mpaka mkakutana na nini. Ni nani ambaye alipata idea ya huu wimbo?
Hiyo idea hiyo ngoma bana ilikuwa ni fake keys. Mimi hapa ndo nilipata hiyo idea. Bana hiyo kwa sababu bana mimi kwa upande wangu napenda sana ni kupiga nyimbo za mapenzi sana. Naweza kupita pote lakini mimi napenda sana nyimbo za mapenzi. Ndo kama hivyo. Kwa hiyo nilipata idea hiyo ya hiyo ngoma. Ya ndo nikasema tufanye ngoma nyingine ambayo inakuwa ina try na hiyo Trust Me.
Okay. Okay, so ilikuwaje au kuwatafuta mpaka kuwapata mkasema bana, ukaona wanafaa kuingia kwenye ngoma yako?
Baada ya kupata ile idea, kwanza nilipita ile mistari yangu nikasema hii mistari ilikuwa inahitaji mdada kwa sababu anayemwambia hapa ni trust ni mwanamke. Kwa hiyo lazima huyu mwanamke pia na yeye awepo anionyeshe jinsi anavonishawishi mimi nimwamini, umeona? Lakini pia nikasema lazima awepo na mwingine ambaye atakuwa na yuko hivyo pia anahitaji kuaminika. Kwa hiyo kukutana ilikuwa ngumu sana kwa sababu sisi tunakutana kwenye studio moja mara nyingi tunakutana. Kwa hiyo nikaona wanapita wanafaa kuwepo kwenye hiyo, ndio maana tukafanya hicho kitu na kikao kikubwa.
Okay.
Yeah.
Dada, hebu nikumbushe jina, unaitwa nani?
Mami Angel.
Okay. Mimi mara ya kwanza nasikia hii ngoma, niwe mkweli. Wakati hii ngoma mara ya kwanza nasikia, Yule ambao mdada alikuwa anasikia kule ndani, nikaona kama ni kama kibinti kidogo, yani kitoto nini, afu nimekuta kumbe bana sio mtoto, kumbe ni sauti. Hii ndo sauti yako au unatuigizia tu?
Ndo sauti yangu.
Ndo sauti yako hii. Sasa hivi una umri gani?
Miaka 20.
Aisee, ni mkubwa alafu sauti ni ndogo. Hii imeanza huku huku kubwani au tangu mtoto ilikuwa hivi?
Ndo sauti yangu hivyo hivyo tangu nilivyokuwa mdogo mpaka hapa sasa hivi nilipo, ndo sauti yangu.
Okay. Lini umeanza kuimba?
Muda kidogo, ila sikupata nafasi ya kuimba au nyimbo yangu kuachia ikatambulikana kama hapa hivi nilivyoimba na huyu msanii hapa Faikiz.
Kwa hapa Arusha unawakilisha mtaa gani?
Ngulelo.
Wewe unatokea Ngulelo. Okay. Na kwa Ngulelo ndipo ambapo umezaliwa au kuna mahali ulizaliwa ukahamia Ngulelo?
Mi ni mzaliwa wa Babati.
Okay. Lini, mwaka gani umekuja Arusha?
Arusha. Nipo muda tu, nakujaga muda, nakujaga tangu nakujaga, ila sikaagi sana, naondoka, ila mwaka huu ndo nimekaa sana.
Okay. Baada ya kutoa hii Trust Me, wimbo umepokelewa vizuri, ukisikia, ukikuta, ukiona scroll pale TikTok na nini, ukakutana na challenge wanafanya, afu unasikia ni sauti yako, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Okay. Kuna mafanikio yote ambayo umeyapata baada ya huu wimbo kutoka mpaka sasa hivi?
Nimeongeza watu na kujulikana kidogo.
Okay. So watu wanakufahamu ukipita barabarani au ulizwi au bado watu hawajakufahamu kwa sura?
Bado hawajanifahamu kwa sura, ila baadhi wameshanifahamu.
Okay. Wewe binafsi unatamani siku moja bana ufanye kazi na nani, labda hapa Arusha au nje ya Arusha? Tuanze na Arusha, unatamani kufanya kazi na nani?
Wapo wengi,
Mimi nataka niwafahamu.
labda kama na mtaja mmoja au
Mimi nitajia hata watatu
kama Mopali na Udan Gang
au tu,
au tu mimi nikifanya nao au
itakuwa nzuri kwako.
pia nitapenda nikifanya nao ngoma,
Kwa nini Mopa Lee?
kwa sababu ni msanii mkubwa hapa Arusha, anajulikana na pia ana idea tofauti tu na wasanii wengine. Hivyo tu mimi nimependa nifanye naye ngoma.
Okay, umesema wengine ni Udan Gang. Na kwa nini pia Udan Gang unatamani kufanya nao kazi?
Pia Udan Gang ni wasanii pia wakubwa nao wanajulikana, ila nimependa pia kufanya nao ngoma kwa sababu nazipenda ngoma zao, nazikubali.
Hivi umeshapata time labda ya kuwatafuta Udan Gang ukaambia unatamani kufanya nao kazi, au umeshapata muda wa kutafuta management ya Mopa Lee labda ukaambia natamani kufanya kazi na Mopa Lee?
Bado
Lini utatafuta sana ndo unatamani hivyo?
tawatafuta tu.
Okay. Haya bana, turudi kwa mwanetu bana hapa. Ehe, maelekezo sasa. Mimi natamani kufahamu na wewe pia. Ilikuwa mwaka gani umeanza muziki?
Ya muziki mimi nimeanza muda sana kama 2016 hivi.
Okay.
Kuanzia nikiwa shuleni hivi. Tunapiga piga ngoma ngoma ngoma, sema zinasikilizwa mtaani hivyo. Kaja kufika mahali kama kuna ngoma fulani ushasikiaga naimbaga hapa ni R Chuga. Ile ngoma tulipiga sasa, nikawa nikawatafuta machali tukafanya ile ngoma, ile ngoma ikapokelewa kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa ilikuwa imetupa yani sasa ile amu ya kufanya mziki na nguvu ya kuendelea kufanya kitu kizuri.
Okay.
Tukaendelea kupiga ngoma hivyo hivyo hivyo, tunakini ukipiga ngoma mtu akikucheki tufanye ngoma, tunafanya ngoma. Ndo Chalia akanichekiki tukafanya ngoma moja na yenyewe naimbaga nataka nikufanye wangu mamilo, nikuite mami wo nite daddy yo, ukinimiss nitazame kwa kioo, twende nikakutambulishe ngusero. Kama ngoma pia yenyewe ishasikilizwa na yenyewe ikapokelewa vizuri, tukaona tupige kitu kama hichi hapa kingine, Trust Me.
Okay.
Nikashirikishwa kama hivyo, tukaua kibaba.
Okay. Baada ya Trust kutoka, wewe unaona muziki wako uko wapi?
Mziki unajua mziki ni kujitahidi, alafu ni inategemea na wewe unafanya kitu gani, watu wanakipokeaje. Ukija na kitu kibovu au kitu kile kile ambacho kishafanyika watu hawakipokei. Kwa watu kuja watu wanataka vitu vipi? Kwa hiyo tunavyofanya mziki tunajitahidi kila tunachokiingiza kwetu tumekibuni hakijarudiwa kwenye nyimbo ya mtu mwingine au staili zetu tunazoingia nazo sio za mtu mwingine. Ndio maana unaona sasa nyimbo imepigwa imepokelewa kwa ukubwa, nasi tunashukuru Mungu kwa sababu watu wanajua tunachokifanya. Japokuwa bado hatujatoa video iko karibuni, lakini watu wameelewa nini tunakifanya na nini kinafanyika, sababu ngoma imetoka haina video, imetoka cover tu, lakini watu wameipokea vizuri, umeona. Kwa hiyo tunategemea hata video tunavyoifanyia mambo ije kutoka, lazima watu wataipokea kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo tunategemea kupush sana, push kubwa sana kupitia hiyo ngoma. Yeah.
Kwa hapa Arusha, msanii gani ambaye wewe binafsi unamfuatilia sana na unampenda? Aidha ni msanii mmoja au ni wasanii wawili au ni wasanii watatu, ni kundi, ni nani? Ni watu gani ambao unawafuatilia hapa Arusha?
Kwa Arusha mimi nafuatilia karibia muziki wa Arusha wote. Na mimi yani naaminiki kila anayeandika ngoma hata kama ndo anaanza kuimba, anaamnaga mtu ana idea mbovu. Kile kitu mtu alikiandika sio kibovu, alikaa chini akaandika kwake ni kizuri, utaona ni kibovu kwa sababu kuna stage umeshafika, unaona yeye ameandika kibovu. Ila mimi nakubali kila idea ya kila mtu anayofanya. Kwa hiyo yani kwa Arusha hapa mimi nasikiliza muziki ya kila mtu. Kuna mtu anaweza akajua mimi sijaisikia ngoma yake au vipi, lakini mimi ninasikiliza ngoma na naelewa huyu mtu ni mkali, huyu ni vipi, huyu ni vipi, naelewa. Lakini sijaidharau idea ya mtu.
Okay.
Yeah.
Kwani wewe ni msanii yupi sasa hapa Arusha ambao unatamani kufanya naye kazi?
Arusha hapa mi kutamani kufanya kazi ni watu wengi, lakini sasa ndio hivyo unakuta lazima sisi wenyewe tujisogeze ili tukimfuata yule mtu tutataka tufanye kitu na yeye atupokee.
Okay.
Umeona, yani haiwezekani mimi hapa hivi mtu aje anifuate ambao hajaifanya muziki akaniambia tufanye muziki, siwezi kubali kwa sababu sijaona kazi yake nzuri yoyote. Kwa hiyo hata sisi hapa sio kwamba hatujaiongea na mabraza au kuwaomba au kutamani kufanya nao kazi. Kila mtu anatamani kwenda mbali, lakini tunategemea kwanza sisi tufanye kitu kizuri ili wenyewe wanapokuja kutusapoti kwa ile, hata kama ni ngoma moja tumefanya nao, iwe na wenyewe sisi tulishasogeaga sehemu fulani na wenyewe wanamalizia kusogea. Kwa hiyo ngoma tunatamani kufanya na watu wengi. Wako wakina kama huyo alivyosema, kuna MOPA LEE, kuna Udani Gang, japokuwa yani sisi tunaonaga wale watu walikuwaga wawili, ilikuwa ni kitu kimoja kikali kinyama. Sema ndio hivyo, sinaelewa duniani hapa kuna mambo mengi lazima watu waachane. Kwa hiyo kuna hao, alafu kuna Fidovato, kuna Weusi. Umeona? Yaani wasanii ni wengi, sema tu tunakutajia ambao wako wanajulikana kwenye game sasa hivi. Lakini watu wako wengi. Kuna hadi underground machali tunatamani sana tufanye nao, sema sasa ndio hivyo. Na wenyewe unakuta wako serious, unakuta dogo anaimba kweli ana idea nini ukimsikiliza, lakini unaona ni mtu ambaye hayuko serious. Unaweza ukapiga naye ngoma hapa mkaanza kutafutana, au msahau unaanza kumtafutia jina, alafu mtu wenyewe alikuwa hayuko serious na hicho kitu. Kwa hiyo ndio mahadi machali wengi tunawapotezea. Mtu akikutafuta unampotezea hivyo yani.
Okay. Sawa, turudi kwa mwanetu hapa bana. Ehe, mimi natamani uniambie. Amesema tayari na sio kasema tu ila liko wazi kabisa kwamba ni audio imeshatoka. Mpango mkakati wa video ni lini inakuja?
Bana, kuhusu video kweli tuna plani kupiga video, lakini tuna plani kupiga kwa vile ngoma ni kubwa pia tunatamani kupiga video kwa ukubwa zaidi, yani iwe yani ile video iwe ya ukubwa kama hiyo audio ilivyokuwa. Kwa hiyo tuko kwenye plani hizo za kupiga video, lakini pia kama kuna mkono tunaweza kupata mkono kidogo tukapushiwa ili tufanye kitu kikubwa, itakuwa ni vizuri, kwa sababu sisi kama sisi hapa hivi tunafanya tunajipush wenyewe, hatuna cha management, yani kila kitu tunachoona tunafanya tunaforce tunafanya sisi wenyewe kama wenyewe kuingia studio, yani kila kitu ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ikatokea labda tumepata mkono tumepushiwa hivi, tutafanya kitu kikubwa sana.
Okay.
Kama ukiangalia hapo media nimepost ile ngoma pale YouTube, 2 weeks iko na 10K viewers, iko na 10K, na hiyo ni cover tu. Sasa imagine tukipigia video na video kama imepita ni imenata, asa itakuwa imesumbua sana, itakuwa nimefanyika kwa ukubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunatarajia tufanye kitu kikubwa tu, so video ili mradi video hapana, tunatamani ndio hivyo bana, tunatamani kupiga video, lakini tungepata support labda kidogo, mkono kidogo, tukipiga video Iwe ni video kweli inayotambulisha Arusha na tambulisha Tanzania, kwa sababu kicheka kama hii ngoma, mimi ni mtu ambaye kila sasa niko media pale. Ngoma imepigwa challenge Kenya sana, nje ya mipaka TZ imepigiwa challenge vibaya mno. Na ni ngoma ambayo imesumbua pia.
Okay.
Ukizungumzia ngoma ambayo imetoka Chuga kwa sasa hivi, sio kinafiki, sio kimbea. Ni ngoma ambayo iliotoka Chuga na imefanywa challenge na watu wakubwa mno. Yaani watu wakubwa mno Tanzania nzima. Imekuwa out of Chuga, imekuwa ni ngoma ya yani ya East Africa.
Ni mtu gani ambaye mkubwa ulimuona alifanyia challenge hii ngoma mpaka ukabaki unajiuliza hadi huyu amefanya ise ngoma yangu?
Ase nikiwataja kwa majina. Kwanza tusikimbilie kwanza kwenye wakubwa sana, ila kuna ambao wako wa chini tu, ni wa kawaida. Papa Chuga amepigia ngoma challenge, yani ngoma ile challenge ilinipa mzuka, ilinipa moto sana, nikasema hao wamenisupport sana. Ni wengi sana, ni wengi sana. Ila ukizungumzia pia kwa wakubwa, asi wakubwa wako wengi. Kwanza siku moja napita pale vile nikakutana na challenge ya mtoto wa Tiffah, mtoto wa Mondi, Tiffah Dangote. Huwezi kuniambia kwamba Tiffah, yani mtoto wako anapiga ngoma ya challenge, yani anapiga challenge ngoma fulani alafu baba hujaona.
Okay.
Hiyo haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo niambie mtoto wa Mondi amepigia ngoma ile challenge baba yake hajaona. Kapiga ya kwanza, kapiga ya pili, kapiga ya tatu. Kwa hiyo mimi ninachomaanisha
Unataka kuniambia kwamba Tiffah yule Tiffah Dangote bana, mtoto wa Diamond alifanyia challenge hiyo ngoma
sasa amepiga ngoma, amefanya challenge ile mara tatu. Challenge tatu, challenge tatu.
mara tatu? Okay.
Na nikabahatika hata kumDM pia na aka-accept. Tiffah Dangote.
Ulimdm ukamwambia nini?
NilimDM bana. Kwa vile nilivyoona tu pale vile, yani karoho kangu kalitulia Kenya. Bwana nikamDM pale tu asante. Unajua kwanza nikazingatia pia ni mtoto, kwa hiyo singeweza kuleta maneno mengi. Nikamwambia, asante.
Ama kujielezea sana.
Asante tu kwa challenge. Naona ali accept tu na kaimoji, basi sijaendelea kitu yote tena. Na pia nilicomment kwenye comment zote akajibu comment yangu tu pia, kwa hiyo nikaona kuwa ameona na amekubali.
Okay.
Ukizungumzia watu wengine pia kuna hapo Kenya, kuna wako, yani wako wengi Kenya. Hapo Kenya asi ni nyingi. Amanda Kenya yule, kama mnamjua Kenya wa Amanda, yule Amanda wa Kenya. Yule bana mimi nafuatilia, yani mimi kila saa niko media, kwa kuna watu wangu hivi fulani na huyu kumbe kapigia challenge na ninavyomkubali. Kuna Blanski. Blanski yule naye. Wako wengi, lakini hapa hivi Chuga yenyewe ase ni wengi. Alafu cheki na wakubali wote sana mliofanyia challenge. Ase mimi nawashukuru sana. Mmefikisha ngoma yenyewe, ndio mmefanya ngoma ikafika mahali sasa inajulikana Tanzania, mahali sasa inajulikana East Africa.
Okay.
Yeah.
So umesema tayari video ipo kwenye mpango mkakati, imeshaingia location labda?
Ndio kama hivyo nilivyosema, tunataka kitu hiyo quality. Tukisema tumeshaingia location, location zitakuwa ni zile za, nitasema labda ni zile za kawaida sana, lakini tunataka kitu kiwe quality. Tumeanza kuplan location. Pia tumeshaanza kuplan hizo location pia, na zinatakikana hizo location kali sana.
Okay. Haya bana, tumalizie malizie mwishoni bana. Hiyo audio tayari ipo duniani. Watu wanaisikiliza wapi? Kama mtu anataka kuisikiliza zaidi na zaidi, anaisikiliza kupitia mitandao gani?
Yaani kwa vile ndio pale nilivyosema kila kitu tunajimanage sisi wenyewe. Hatuna cha management wala nini. Kwa kuna muda unasema ngoja nifanye chini ninachoweza kukifanya bwana, kwa sababu siwezi kuvifanya vyote na mimi mwenyewe. Kwa hiyo ndo kama hivyo, hii ngoma tu iko tumeweka tu pale YouTube. Tumeweka tu pale YouTube, lakini Vidmate pia inapatikana.
Okay.
Lakini kwa sasa hivi iko tu pale YouTube.
Okay. Na
Kwa sababu ukisema labda, yani kwanza hizo process za kuweka Spotify, Boomplay soon tutazifanya, lakini tukishakuwa tumeshajua hichi nitafanya mimi, hichi kitafanyika labda na management hivyo. Yeah. Kwa sababu huwezi kusimamia kila kitu wewe, kuna vitu utashindwa kuvifanyia yani kwa ukubwa. Yeah. Kwa hiyo na afadhali ukifanya hivyo ambavyo utaweza kwa sasa hivi. Iko hivyo.
Hawa wenzako of course wametaja wasanii ambao wao wanawafuatilia na wanapenda pia kufanya nao kazi hapa Arusha. Nipe list ya wasanii watatu ambao wewe unaona kabisa hawa wanafanya vizuri, ila waondoe hawa kwa sababu mimi najua nyewe mnafanya vizuri na ngoma yenu mapokezi yamekuwa mazuri, kila ngoma ambayo mnatoa inakuwa nzuri, ila mkiachana na nyie, list ya wasanii watatu hapa hii town ambao wewe binafsi ukiangalia unasema hawa ni noma hawa.
Kwanza kabisa yani ukizungumzia sasa hivi Arusha Arusha ni sehemu ambayo yani ni kama tunavyojitaga nchi, ni nchi yenye wasanii wengi, alafu yani tuko kivyetu vyafu cheki ziko, yani wako wasanii wengi sana, ukianzia ambao ni wa kawaida tu hapo juu, lakini tunao wasanii wengi. Ndio maana unakuta kama hapa vya Arusha ukiscroll hapo hivyo media unakuta ni ngoma za Chuga tu, ni za Chuga tu, na wale wasanii wote ni wakali. Lakini ukizungumzia kwa wasanii wakubwa ambao sisi tunaoangalia sana kwa ukubwa hapa hivi Chuga, sio wengi sana, kwa sababu tayari pia wako na management ndo kama hivyo. Kwa hiyo ndo maana tunawaangalia kwa ukubwa sana. Bwana, mimi kwa upande kwanza kabisa naanzia Bomani kwa mabraza. Hao ninaowataja ni Udani Gang. Udani Gang, yani Udani Gang mimi naangalia kama mabraza. Yani ilivyokuwa kama crew, wale wote walikuwa ni kama mabraza Bomani kabisa, kwa sababu hata mmoja ambao Udani pale. Na katika watu mimi wali-inspire kwenye kuingia kwenye muziki, na katika watu ambao mimi nimechunguza sana mpaka nikaingia kwenye muziki, na ndio maana hata nilivyoingia kwenye muziki sijapata sana ugumu yani kwenye ile kufanya muziki wangu ni Udani Gang. Yani nilianza kufuatilia Udani Gang akiwa yani ile Mopali alikuwa Mopali Budani Kida Rhymes. Kipindi hiyo mimi niko ni nyoka wenyewe tayari wameshaanza kufanya game. Kwa hiyo nilianzaga kuwafuatilia kipindi hiyo mpaka sasa hivi, yani Udani Gang na Mopali.
Okay.
Yani ile mimi nawajumlisha yote kwa pamoja.
Okay.
Mimi ni watu ambao nilikuwa nawafuatilia sana, ndio watu ambao nimewaangalia mpaka nikaingia kwenye game.
Okay. Unahisi wewe ulikuwa unawafuatilia Udani Gang that time pia na Mopali alikuwepo pale ndani. Baada ya kutengana, unahisi walikosea?
Kwanza huwezi kujaji kama walikosea, huwezi kujaji kwenye hilo kwa sababu hujui pia ni nini kilisababisha. Kwa hiyo tunabaki kama mashabiki tu, bado tunaangalia tu ule muziki, tunaangalia kitu kizuri tunachopata kutoka kwao. Pamoja na mimi ni msanii, lakini bado pia mimi ni shabiki.
Okay.
Umeona? Siwezi kusema kama wamekosea, ila pia wamechangamsha game.
Okay.
Wamechangamsha game pia.
Okay.
Siwezi kuwazungumzia sana mabraza, lakini siwezi kusema pia wamekosea, ila wamechangamsha game pia.
Okay. Sawa, kwenye listi nilikwambia unitajie watu watatu. Umewataja wa kwanza kutoka Bomani pale Mbaudani aka Mbauda, Udani Gang. Wa pili
Kama unaweka namba 1 Udani, weka namba 1 hapo hapo Mataitas ambayo ni Mopa.
tunawekaje sasa namba moja Mataitas, namba moja Udani?
Mimi kwangu naweka ni kitu kimoja bado.
Okay.
Kwa sababu ni watu nilikuwa naangalia tokea mwanzo. Mimi kwangu bado ni kitu kimoja. Kwa hiyo Mopali, Udani Gang. Yeah, ndio watu ambao nawafuatilia na naangalia. Lakini pia wako mabraza tu wakubwa sana. Kina Fido ni watu ambao pia wametuinspire kabla hata tujaingia kwenye game tunaangalia. Ni watu pia ambao ukipata support ya watu kama wale tayari umefika mahali.
Okay.
Yeah.
So sasa hivi mtu akitaka kutia mkono kwenu, before atakuuliza ile swali, nimemuuliza pale jamaa anajibu kwa wingi. Hajibu kwa umoja, anajibu kwa wingi. Nimemuuliza hapa dada na yeye anajibu kwa wingi. The same pia na wewe unajibu kwa wingi. Nyie tayari mnaenda kuverify ni kundi au kila mmoja anafanya muziki kivyake?
Hapana, sisi sio kundi, ila ni watu ambao tunafanya, ni wasanii ambao tunafanya muziki serious na wote tunahitaji kufika mahali. Umeona? Akitoka huyu mimi nikabaki pale, najua atakapofika atanishika mkono. Akitoka Ramazedoni pale akafika mahali, najua atafika atanishika mkono. Nikitoka mimi Feikizi, nikifika pale najua na wao nitashika mkono. Kwa hiyo lazima si dua yetu inakuwa kama kwa pamoja.
Okay.
Umeona? Sasa mimi nikifika pale siwezi kuacha wao, wakifika pale hawezi kuniacha mimi.
Okay. Okay.
Sio kundi wala sio gang, hapana.
Okay.
Yeah. Ila ni tayari tumeshakuwa kwenye level moja, sasa tunaombeana mmoja afike pale ili amshike mwingine mkono, kwa sababu tunafanya game wote serious.
Okay.
Iko wazi.
So mtu kama anataka kutia mkono kwenu, anataka kuwashika mkono na kupush harakati ambazo mnazifanya, anawapataje kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi tayari hapa hivi kila mtu ako na media yake, yani kila mtu yuko kwenye ana account yake. Kama mimi pale YouTube nani, kama pale TikTok mimi pale napatikana kwa Feikizi, lakini pia pale vile juu nimeweka kwenye bio pale nimeweka namba zangu, unanicheki. Lakini pia nilikuwa tunaomba niwakumbushe kwamba mimi ni kama ngoma yangu ya tatu, lakini pamoja na hiyo Jah amebless mimi ni ngoma yangu pia, ni zote zimekuwa hit. Kwa hiyo pia najiamini naweza kufanya kitu. Umeona?
Ngoma ya kwanza ndo kama hiyo Ramazedoni aliyosema hapa hivi, ndo ile ilikuwa inaimba hivi: utoniacha kweli, utonichiti kweli, au utoniumiza kweli, au jibu sio kweli, nataka nikufanye wangu mamilo, nikuite mami we unite dadio, ukinimiss nitazame kwa kioo, twende nikakutambulishe ngusero, nataka nikufanye wangu mamilo, nikuite mami we unite dadio, ukinimiss nitazame kwa kioo, twende nikakutambulishe. Kwa hiyo bana mimi na trust nayo kitu kwa sababu ngoma yangu ya kwanza tu ikawa hit na ikasumbua yani, kwa hiyo nikaamini kwamba bana ninacho kitu.
Okay.
Yeah.
Haya bana, na wewe wakitaka watu kukupata sasa hivi wanakupata pataje?
Mi pale media TikTok napatikana kwa jina la Mami Angel.
Hivyo tu. Leo kivumbi leo sasa dada yetu yeye haongei sana, ni maneno machache machache. Maana yetu wewe wakitaka kukupata kwa sasa hivi wanakupata.
Mi ukiingia TikTok pale utakuta Rama the Don Platinum TZ. YouTube Rama the Don Platinum TZ, na kuna namba ziko pale vile, lakini tunajibu, yani sio kwamba hatutaki kuwajibu wote, ambapo kila mtu atakutafuta, lakini ategemea kila mtu kakutafuta kwa staili gani. Mwingine anakutafuta bana, mimi nataka nifanye muziki. Mwingine sijui nimependa ngoma, mwingine anakutafuta, unaelewa mademu nini hivyo.
Kwa kumbe mademu wana DM sana.
Kwa hiyo sasa yani tunawapokea wanavyokuja.
Nimeuliza swali langu, mbona walikimbia?
Ndio hivyo, kwani si unaelewa muziki unavyokuaga?
Kwa hiyo wote wanaoingia pale hujai hata kufanya jambo lolote.
Si kama yupo hata tume hata comment kwenye hii video basi.
Kwamba hamna uliyemjibu.
Ni yani mi yani ukija kiuno unapokuja mimi nakukupokea. Ukija kwa salamu tunasalimiana. Ukija kwa mapenzi tunakatiana. Hivyo kwa
Wewe umesema unapokea. Ukija kwa salamu unapokea.
yeah,
Ukija na mapenzi lazima upokee.
yani mtu anavyokuja mimi ndo ninavyompokea. Kwa hiyo yani sio kuleta mapenzi sana. Unajua wale wanawake wengi ndio wanafanya challenge nini. Kwa hiyo tukitembea nao pia sana tunakosa mashabiki.
Okay.
Si unasiana kwa amekujua sana, kwa hiyo anakosa mashabiki hata kama si maisha yetu wenyewe ni hizi sana, atakuwa asielewe. Yaani maisha ya mtandaoni na halisi asiyajue.
Okay.
Yeye ajue tu yale anayoyaona basi.
Okay.
Kwa hiyo hapo YouTube, TikTok ni Rama the Don Platinum pale, na ngoma pale ziko kama ngoma 10 hivi 11 kwenye account video hizo.
Rama the Don Platinum.
Yeah.
Platinum bana ni jina la Diamond. Kwa nini?
Hatuwezi kusema la Diamond sababu
Sisi tunamfahamu, tumelifahamu.
yani kwa wewe unavyolifahamu ni la Diamond Platinum, lakini yule haitwi Platinum, anaitwa Diamond na jina lake anaitwa Nasibu. Hilo Platinum, yani maana Platinum ukifuatilia sana ni kipenzi cha watu, ni maana ya lile neno, umeona? Kwa
Kwa hiyo wewe ni kipenzi, ndio maana watu wana DM sana.
ndio hata una sasa hapo
Ndio maana wana DM. Sasa kipenzi cha watu.
yani tunaingia kwenye jina tukiachana na hayo mambo ya watu wengine, si ndio? Tukisema Platinum ni kama hivyo, ni kipenzi cha watu.
Okay.
Kwa hiyo yani sasa mtu asiseme kwamba tumekopi jina. Kuna mtu ambao mimi nilikuwa nimeanza kufanya muziki. Muziki ulivyoanza kutembea tembea kwenye account, kuna mtu nimeona sasa hivi naye anajiita Rama Platinum. Chana na Rama the Don Platinum, kuna mtu anajiita Rama Platinum. Umeona? Kwa hiyo yani kuna watu wanaiga, wanakopi, wanafanyaje. Lakini sasa hadi ukikopi na jina inakuwa ni uongo. Si hatukopi ile, yani ile Platinum sijakopi. Ile ni kitu ambacho nilishani kuanzia nikiwaga shule nini ile neno najua maana yake. Kwa hiyo nika Rama the Don, nikaja itaga Rama the 14K, nikaja nikatoa nikagega tu ile Platinum, yani kipenzi.
Okay.
Yeah. Lakini sio kila mtu ana elimu hiyo pia kujua ile ni inamaanisha kitu gani. Ila watu wengine watajua una copy au wengine ili ukiposti kitu kije ile Platinum itembee, hapana. Sisi tunafanya hivyo hivyo, lakini tunajua ina maana gani, tumefanya kwa uwezo wetu, tukajua cha kufanya ile jina lingine tofauti. Kwa sababu simuona Arusha kama kuna watu wanajiita effects sijui nani effects nani sijui effects. Kwa hiyo utafuta Arusha hapa Platinum hamna.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, tumalize. Wewe umesema una ngoma si pale YouTube karibu 10 na nini. Mimi nataka nikupe kipaza Uangalie kamera yetu pale, utupe mistari za ngoma zako zingine bana, tuburudike hapa kidogo.
Je, unapita kama kwambia yeah, hapa ni R chuga, usije ukakoroga tutakufanya mboga. Yo, so nikikudisturb utaniletea maneno, hata nikisoma kitabu we kwako ndo misemo, alafu napenda mababu sababu wana meno, na nikishika sharubu mi nanyoa na msimeno, alafu napenda kutubu of course kwa maneno kikumbuka leo nisibu huwaga na ng'ata meno. Maisha ya kitumwa, ya kitumwa, maisha ya kitumwa mi siyawezi, maisha ya kitumwa lipitia waloezi, ni mfumo sana mapenzi na niona mbepari, mi mtumwa wako kila kiniona unakunja sura yako, we mama kijacho chunga roho yako, si watoto wa mjini tototo maisha yako. Ambao kwenye ngoma yetu tulipigaga challenge moja inakwambia Effects vuta bike leo ni kutekateka, sogea karibu leo nataka kutemesha makoki, sogea walai na feka feka, hey, hey, na feka feka, vutika vutika style za mawe. Ah, umeona hadi tunaona kama vile laza itazidi, wataangalia video sana. Kwa hiyo tusiojazie maniaje sana tu, kidogo inatosha.
Okay. Hiyo ni kidogo inatosha bana. Turudi hapa. Wewe hiyo ni ndo ngoma yako ya kwanza tangu umeanza kufanya muziki?
Sio ya kwanza ila ambayo nimefanya, tuseme tu ni ya kwanza na nikajulikana kidogo ndo hii ya Trust Me.
Mimi nataka utuimbie wimbo mwingine tena.
Yani ya kwangu.
Wa kwako sasa mwingine kama unao, hebu tuimbie hapa. Kamata kipaza.
Stori za kutendwa tendwa sasa hivi mwenzenu sizitaki. Nipe za kupendwa pendwa, penzi tujaze jaba kama maji. Alizani atanikomoa aliposema kwamba hanitaki. Kumbe mwenzake nikashukuru, Baba Godi kanondolea shetani. Mwanzo mimi nilikuwa sina hata kuniona. Sasa hivi mashallah, yote majeraha amepona. Asa hivi nadeka mie, mwenzenu nalishwa mie. Asa kwa nini nisimsifie? We baba noma, natosha.
Sema kiuhalisia, huyo baba ambao ana nani, ingekuwa mimi ingekuwa hatari sana, ni noma sana. Tumalize na wewe na ngoma yako nyingine pia, tupe radha.
Yeah, ni Feikiz wazee. Hata uanze na Zaburi umalize na Mathayo, wezi kuta mstari umelani wapenda nao, hata waje Wafilisti paka na Wazebedayo kuja kututenganisha, tangazo miladi ayo. Leo nataka kukutich bila kutumia fofiga, napenda kuwa mkweli, mi sipendi kuigiza mama, nikikudere na feel kama ujiza, hata bila ya taa weni mwanga kwenye giza, mama usije niumiza, itaniumiza nami sitokuumiza, ukalipiza bado sijamaliza, na kuuliza hapa tumsifu Maza au tumsifu Ji, stali za kunikoroga kisa nishakoroga, eti kanataka chips alafu akataki soda, kanajikuta moga eti tuko kwa bed alafu anachuma mboga. Alafu anachuma mboga eti tuko kwa bed alafu anachuma mboga. Ni Feikiz wazee. Hiyo ni mistari pendwa sana hapo hivyo bana, walikubali sana hiyo mistari bana.
Okay.
Yeah, my darling song.
Sawa, nakubali sana bana. Leo nimetembelewa hapa na tumepiga story mingi sana, dakika zimekuwa ni nyingi sana, tumezungumza in and out bana. Mwanzoni pale mwanawetu anaitwa Rama The Don Platnumz, si ndio? Kuna mamia hapa amekaa, si ndio? Tupo na Feikiz pia, so wote wamenitembelea, wana brand new joint yao. Of course ni sio brand new kwa sababu imeshatoka audio, lakini video itaenda kutoka hivi karibuni kama ambavyo wamesema. So in case of anything bana, unatamani kuwashika mkono, wako pale Instagram, wako pale TikTok, unaweza ukawafuata ukazungumza nao pia ukasapoti kazi ambazo wao wanazifanya. Mimi naitwa Moni himself, mvuvi burudani, Mr. Code 133, and this is Mnazi TV kutoka A Town kaskazini ndo kwetu, na kwetu ni kaskazini always, hatujai kubadilisha makazi kabisa. So cha kufanya, endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mnazi TV, endelea kutufollow pia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tunatumia Mnazi_TV pale Instagram, Mnazi TV pale TikTok. Pia unaweza kuwafollow wanayetu pale bana kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii, alafu endelea kupiga ma challenge, endelea kuview hapo audio Trust Me inaitwa, so unaelewa vizuri. Ondoka pale YouTube isikilize vizuri, alafu stay tuned kwa ajili ya video inakuja hivi karibuni. Mimi nadhani tukutane time na wakati mwingine kabisa. We out.